Harya ntabwo ubasha kureba neza, reka ngufashe nta kibazo.
Ariko dusabe rwose nawe ugira.
Nimwakire, nimwakire. Aha. Urumva ari iki?
Ndumva ari kashi.
Eh?
Ikashi.
Ni kashi.
Amafaranga.
Ulishawahi kujiuliza ni vipi mtu anaweza kuishi bila sura? Tumekutana na bibi anayeishi kwenye kijiji fulani ambaye hana sura, hana macho wala pua. Anavuta na kutoa pumzi kupitia mdomo tu.
Nkagera nageze n'ikuzimu ahubwo.
Wageze?
Ikuzimu nagezeyo. Ngarutse nsanga rero simbasha kureba, ndanapfuye yarapfuye ntabwo utavuze cyane ntabwo nshobora.
Anasema alienda kuzimu na akarudi. Kutana na bibi anayeitwa Amina aliyeushangaza ulimwengu. Leo tunashuhudia akipokea pesa, lakini historia yake haikuanzia hapa. Tulimtembelea kabla na hii ndiyo ilikuwa historia yake kabla ya kufanyika haya yote. Anaitwa Amina. Inahitaji umakini wa hali ya juu kumsikiliza kutokana na ulemavu aliozaliwa nao.
Amina.
Alila.
Amina.
Alila.
Oya.
Alizaliwa mwaka 1945. Inamaanisha kuwa ana umri wa miaka 78. Alizaliwa kwenye kijiji hiki na ndipo anapoishi miaka yote hiyo. Kipindi yupo mtoto, wazazi wake walijaribu kila wawezalo, lakini haikuwezekana kubadilisha chochote. Maana alikuwa na baadhi ya viuvimbe ambavyo vilikuwa kila siku na kumpelekea kuziba sura yake. Japo madaktari walijaribu kuvikata, lakini alibaki na muonekano huu. Muda mwingi anapotembea mtaani, watu wanamcheka na pia huwa wanamuogopa sana. Wanashangaa ni vipi mtu anaweza kuishi bila sura, na wanahisi sio binadamu wa kawaida na wanamkimbia. Lakini yeye ni mtu kama wao. Nakumbuka ilikuwa ni ngumu sana wakati nilipokuwa nabatizwa na mchungaji. Aliniona na kubaki kuduaa. Alisema ni nini hiki? Lakini alinibatiza ila aliogopa sana. Amekuwa ni bibi anayepitia maisha magumu tangu siku aje kwenye dunia hii mpaka leo. Kula na kunywa, hata kuvuta pumzi ni changamoto kwake, maana vyote hivi anavitumia kwenye kiungo kimoja ambacho ni mdomo, kwa sababu hajazaliwa na viungo vingine vinavyopaswa kunusa na kuvuta pumzi. Kwa kuongezea, ana tatizo la kutokusikia vizuri. Anavuta na kutoa pumzi bila pua. Historia yake imejawa na mengi ya kushangaza ambayo mtu mwingine hawezi kuamini, lakini ndivyo ilivyo. Lakini baada ya mwanamke huyu kujiona hivi, alikubali kuwa hakuna chochote kitakachoweza kubadilika, ila alizoea hali hiyo. Aliona kama muujiza kwenye maisha yake alipoolewa, kwa sababu akilini mwake aliwaza kwamba alikuwa tofauti na watu wengine, hivyo hajawahi kuwa na mawazo wala mpango wa kuolewa. Baada ya kuolewa, hakuweza kuamini kwa kilichotokea.
Anasema anahisi mume wake alitoka mbinguni kwa sababu alishapoteza tumaini kutokana na ulemavu wake, na siku zote alikuwa akifikiria ni nani angeweza kumpenda mwanamke kama yeye. Lakini baadaye alitokea mwanaume ambaye alimpenda na akamuoa, na hiko ndiyo kitu kinachomfanya azidi kushangaa mpaka leo hii. Wakati anafunga ndoa alikuwa na umri wa miaka 30. Mungu aliwabariki watoto wawili, lakini waliachana. Baada ya muda kadhaa alipewa talaka. Hakuwa na la kufanya kabisa. Alikuwa na hali hii hii wakati anaolewa. Baada ya kupewa talaka, alipata ugonjwa uliopelekea miguu yake kupinda kwa miezi kadhaa, lakini ni Mungu tu aliyemsaidia. Anaamini kwamba ni kama ameenda kuzimu, lakini Mungu akamrudisha duniani na akampa nafasi nyingine ya uhai. Na ilikuwa ni ngumu kwa yeye kutembea peke yake pindi anapokosa mtu wa kumshika mkono, kwa sababu alikuwa akijigonga kwenye vizingiti na kukosea njia. Wakati wote anahitaji mtu wa kumshika mkono ili aweze kutembea. Ingawa sio mara zote anakuwa na mtu huyo, kuna wakati anaenda dukani kununua mahitaji ya nyumbani.
Turarwana.
Andika 400.
Anaitwa Amani. Ni mtu ambaye yuko karibu na Amina kwa muda mrefu, lakini sio ndugu wa damu.
Ehe.
Yeee, akira.
Enda 5.
Ngo?
Ni mvulana mkubwa ambaye anatakiwa kufanya shughuli zake ili kutengeneza maisha yake, lakini ameamua kumchukua bibi huyu na kuishi naye kama mama yake mzazi, na ameamua kumsaidia mpaka aone mwisho wake. Anasema, bibi huyu amenisaidia kwa kiasi kikubwa sana. Ndiyo maana amemchukulia kama mama yake, kwa sababu upendo wake ni sawa na upendo wa mama kwa mtoto. Na watu wengi wanaoishi hapa wanadhani ni mama yake wa kumzaa. Na mara nyingi mvua inaponyesha huwa anaingia ndani, na muda huo anakuwa hana lolote la kufanya, na hii ndiyo hofu yake kubwa. Kununua chakula kwake ni changamoto kwa sababu hana kazi inayomuingizia kipato, na anahofia kwamba njaa inaweza kumuua kabla ya ugonjwa kufanya hivyo. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Baada ya kutembelewa na Afrimax, hadithi yake ilitazamwa na ulimwengu mzima, na watu wengi walijitokeza na kuweza kumsaidia mwanamke huyu kama wanavyofanya siku zote. Hawakumpatia sura au sehemu nyingine za mwili alizokosa, lakini walijaribu kubadilisha maisha yake kuwa mazuri.
Hari n'umugabo wo muri Canada twavuganye, ni Aisha. Hari n'undi musilamukazi yagiye yaramubwiye azaza arambwira nawe turavugana, mbega amaze kuvugana n'abantu bangahe bo mu mahanga, abo mu Bufaransa,
Ubwo ni mu Bufaransa.
n'umuyisilamu, n'undi nanone wo muri Amerika, n'uyu w'ejo bundi na Aisha.
Baadhi ya watu kutoka sehemu mbalimbali za dunia walimtafuta kupitia simu, kama anavyosema. Walitupatia pesa na walituambia maneno ya kutufariji. Na kutokana hawezi kutumia simu, Amani ndiye alikuwa akimsaidia.
Walitaka kukarabati nyumba yake, lakini wakandarasi walisema nyumba hii ni ya zamani sana, inaweza kuanguka muda wowote. Hivyo ameshauriwa kujenga nyumba nyingine kwa ajili ya bibi huyu. Watu walichangia pesa kwa ajili ya kupata vifaa vya ujenzi kama vile mabati, na kwa sasa wamevihifadhi. Anasema kwa sasa njaa haitawasumbua, na anasema kwamba anawashukuru wote waliojitoa kumsaidia. Baada ya hayo yote kutokea, watu walichangisha pesa baada ya kuona video ya bibi huyu, na walichangisha pesa hizi kupitia linki ya Giving Life inayowekwa kwenye komenti ya juu kabisa na kwenye maelezo ya kila video kwenye channel ya Afrimax. Na pia tulimtembelea kwa mara ya tatu, tukamkuta maisha yake yameanza kubadilika kutokana na jinsi watu walivyomsaidia. Na hii ilikuwa ni baada ya kumpatia pesa alizochangiwa, na alikuwa na furaha sana.
Ndabashima n'abari mina hirya mu mahanga mina yabo.
Amani anasema watazitumia pesa hizi kununulia vifaa vya ujenzi kama madirisha, mbao, cement kwa ajili ya kujenga nyumba. Na anasema ndoto yake ni kuona bibi huyu anaishi kwenye nyumba yake mpya, kwa sababu huu ndio wakati wa kubadilisha maisha yake. Kiukweli pesa alizonazo mwanaume huyu hazitoshi kumhudumia bibi huyu kwa kila kitu, hivyo anahitaji maombi yenu. Asante kwa kutizama. Jina langu ni Neimik na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe.